Tuyatazame masuala ya ubadhirifu. Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Mwigulu Nchemba amesimamisha kazi bodi ya kampuni ya ranchi za taifa kutokana na kinachodaiwa kushindwa kusimamia majukumu yake ikiwemo ya manunuzi na usimamiaji wa ujenzi wa machinjio ya kisasa ya kampuni hiyo iliyopo Ruvu, wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani. Kama anavyoripoti mwanahabari wetu Grace Mfuko, bodi hiyo inadaiwa kuisababishia serikali hasara ya zaidi ya shilingi bilioni 3 zilizotolewa na serikali kwa ajili ya ujenzi wa machinjio ya kisasa ya kimataifa ambayo yangetumia shilingi bilioni 10.7, ambapo tayari serikali ilitoa bilioni 5.7.
Kati ya fedha hizo bilioni 5.7 zilizotolewa na serikali kwa NARCO, shilingi bilioni 2.7 zilitumika kwa ajili ya ujenzi huu ambao licha ya kusimama inadaiwa kuwa haukuwa na viwango vya ubora.
Mko hapa hapa na bodi yenu, mkakagua eneo, mkasema tunaweka hapa, mkaanza ujenzi, mkasema inakaa hivi, mmefikisha mpaka hatua ya mwisho mwisho kabisa, mnakuja kuleta sababu ya umbali kutoka hapa na barabarani.
NARCO inakusudia kuufanya ujenzi huo ili kuweza kuchinja ng'ombe 1000 na mbuzi 3200 kwa siku, na ujenzi wake ulianza Machi 2010 na ulitarajiwa kukamilika miaka mitatu baadaye, lakini mpaka sasa haujakamilika na bodi hiyo ilitaka kuuhamishia mahali pengine kwa gharama kubwa.
Hawa waliokiuka utaratibu wa sheria za fedha, tumieni taratibu zenu za kupata uhalisia wa thamani halisi ya fedha na ilivyotumika, na taratibu ziendelee. Taratibu ziendelee. Wafike mkono wa sheria, watu waweze wakacheza cheza na fedha ya umma namna hii.
Ridhiwani Kikwete ni mbunge wa jimbo la Chalinze mkoani Pwani. Anasema kumekuwa na ushirikiano duni baina ya uongozi wa NARCO na wakazi wa jimbo hilo na kumuomba Waziri Nchemba kufuatilia suala hilo.
Tabia yetu sisi tunawapenda sana wanyama. Wenyewe wanaweza kukwambia hapa kwamba hata kuna kipindi ng'ombe umewahi kutoka ndani ya ranchi wakaenda katika maeneo ambayo watu wanafuga. Watu wanawakamata ng'ombe, wanaitwa watu wa ranchi, wanakuja kuchukua. Lakini leo hii kuchukua, kuvuka barabara, mtu aende upande wa NARCO achukue kifimbo akapata kuota kuni, akapata kuota moto, mzee, unaweza kuingia kwenye mashida makubwa sana.
Zaidi ya shilingi bilioni 3 za ujenzi wa majengo ya kisasa ya machinjio ya ng'ombe na mbuzi zimepotea na hazijulikani zilipo, huku uongozi wa kampuni hiyo wakidai zilitumika kwa ajili ya kusafirishia wanyama hadi katika hifadhi ya Ihefu na zingine kutumika kuwalipa makandarasi, hatua iliyomfanya Waziri Nchemba kuziagiza mamlaka za hesabu nchini kuhakiki matumizi ya kampuni hiyo. Grace Semfuko, Star TV, Pwani.